Kusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo lenye nguvu na mamlaka. Ndugu yangu, dada yangu, nataka nishare na wewe neno lake Mungu ambalo litakutia nguvu mahali ambapo upo, na ili ukajue ya kwamba Mungu ni mkuu na ni Mungu ambaye hufanya njia mahali hakuna. Ni kwa maana nataka nisome na wewe neno la Mungu katika kitabu cha Exodus chapter 14 verses 21. Ama Kutoka 14 mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi: Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji akagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwa mkono wa kuume na wa mkono wa kushoto. Ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, neno la Mungu linanena kuhusu wana wa Israeli wakati walipotekwa manyera katika Misri, wakati Mungu alipomtuma Moses akamwambia Moses, enda uleta watu wa Israeli uwatoe katika nchi ya Misri, ni kwa sababu wanateseka. Wakati walipotolewa wakafika baharini, wakafika mahali hakukuwa na njia, lakini Bwana akaangalia akamwambia Moses aweke kijiti katika bahari. Bahari nayo ikapata njia, bahari ikapata kupata njia. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka wana wa Israeli watoke katika hiyo mateso walikuwa wanapitia katika nchi ya Misri, na hapo ndipo Mungu akafanya njia katika bahari na wana wa Israeli wakapita. Siku ya leo yawezekana uko na mateso ambayo unayopitia, mateso inayofanya usitumikie Mungu, ni kwa sababu ni mateso inayokutesa, lakini Bwana anafanya njia. Mungu anafanya njia wakati ambapo utakaomtumainia, wakati ambapo utakapokaa na njia zake, Mungu ataifanya njia. Ni kwa sababu aliwafanyia wana wa Israeli. Yawezekana magonjwa imekushika iwe kama mambo inayokusumbua, lakini Mungu ataifanya njia na kuweza kukuondoa katika mateso ya magonjwa. Mungu atakuondoa, ni kwa sababu ukimtumaini na kuenenda katika njia yake, atafanya njia katika maisha yako, atafanya njia, utapata uponyaji, utapata Mungu akiweza kukudolea hiyo mateso siku ya leo, kwa maana ni Mungu. Ukisoma neno la Mungu, wakati ambapo wanafunzi wa Yesu Kristo walipokuwa baharini wakaweza kupigwa na mawimbi, hapo Yesu Kristo alikuwa amelala na mitume wa Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo wakapata kuteseka, ni kwa maana walishikwa na hofu, wakamwambia Yesu, Yesu tutakufa. Lakini Yesu akaambia mawimbi ya baharini ikakoma. Ni kwa maana ni Mungu mkuu, ni kwa maana ni Mungu anayesimamisha mawimbi, ni Mungu ambaye husimamisha mawimbi, mawimbi yote ya mateso Mungu huiambia na ikome. Ni kwa maana ndiye Mungu ambaye anaiamuru, yule ambaye aliyeumba bahari, yule ambaye aliyeumba bahari hii, yeye ndiye aliyeambia ikome. Na ndiposa katika maisha yako anaweza kuambia mawimbi ambayo inayoteseka ili ukaweza kumtumiania. Siku ya leo ndugu yangu, dada yangu, mtumainie Yesu Kristo, muogope anayeambia bahari ikome na inakoma, anayeambia magonjwa ikome na inakoma, anayeambia mateso ikome na inakoma. Ni kwa maana yeye ndiye Mungu mkuu. Mtumainie siku ya leo, muogope siku ya leo, enende na njia zake. Ni kwa maana katika bahari wangeshindwa. Farao alistuka wakati alipoona Mungu ameifanya njia baharini, alistuka sana. Ni kwa sababu wakati jeshi la Farao la Misri liliweza kupitia hapo, Mungu aliliangamiza. Ni kwa maana Mungu ni mkuu, akifanya njia ataweza kukuonekania. Yawezekana unashindwa, nitafanya nini? Shetani umeona majaribu ni mengi, lakini Mungu hufanya, Mungu atakufanyia. Ni kwa sababu ya kumtumainia. Mtumainie Mungu ndugu yangu siku ya leo, muogope, enenda na njia za utakatifu, enenda na njia za uhaki, enenda na njia za kumuogopa. Wakati wana Israeli walimjua Mungu wao Yehova, waliweza kumjua na wakamtambua, wakamtumainia katika baharini. Hawakujiuliza jinsi bahari itakavyokuwa, waliweza kumtumainia. Ni kwa sababu Mungu alimwambia Moses na akafanya. Ondoa doubt katika maisha yako, iondoe. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu na unataka kumtumikia Mungu, weka tumaini lako ndani ya Mungu. Usiangalie nitatoa wapi pesa, usiangalie nitatoa wapi chakula. Mtumainie Yesu siku ya leo, mtumainie.
Mungu, ni kwa sababu ataifanya, atatengeneza njia. Bahari ni mahali inaonekana kama sio mahali yaweza kufanyika njia, lakini Mungu aliifanya. Mungu aliweza kufanya hiyo mambo isikufanye ukose kumtumikia Mungu. Hiyo mateso, hiyo kudharauliwa, hiyo kutusiwa isifanye ukose kumtumainia Mungu. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu wetu aliye Bwana Yesu ni Mungu wa kufanya njia, ni Mungu ambaye anayetengeneza njia mahali hakuna, ni Mungu ambaye anayekemea mawimbi, ni Mungu ambaye anafanya mambo makuu. Ni kwa sababu ya kumtumainia. Weka imani yako siku ya leo, ni kwa sababu neno la Mungu linasema bila imani hauwezi ukamfurahisha Mungu. Bila imani ya kumwona Mungu anaweza fanya njia. Mtumainie Mungu, weka imani yako, inua imani yako wakati ambapo unasimama na njia za Mungu, wakati ambapo unatembea na utakatifu, inua imani. Wacha uwe na imani kama manabii wa kale, kama mitume wa kale, kama watoto wa Mungu wa kale. Kanisa la Mungu la kale lilikuwa na imani, lilikuwa linaambia milima iondoke, lilikuwa linamuomba Mungu, anafungulia kama Sauli anafunguliwa, yule Paulo akafunguliwa. Kanisa la kale waliomba wakaweza kufungua mtumishi wa Mungu aliyekuwa Peter wakati ambapo alikuwa amefungiwa. Waliomba wakaweza Mungu akafanya njia, akamtuma malaika wake akamfungua mitume wa Mungu Peter. Siku ya leo tumaini ya Bwana, tumaini ya Bwana Yesu Kristo. Ogopa Mungu, tembea njia zake, ukijua ni Mungu ambaye hufanya njia, ni Mungu ambaye anatazamia watoto wake ambao wanaokaa njia zake. Neno la Mungu linasema vizuri sana, ati jicho la Mungu linakimbia kibia likiangalia waliokamilika. Siku ya leo kamilika mbele za Bwana. Siku ya leo kamilika njia zako, wacha njia zako ziwe kamilifu, ili unapomwambia Mungu afanye njia, anaifanya. Ni kwa maana Mungu alifanyia wana wa Israeli ni kwa sababu alimtumainia. Mungu alifanyia wana wa Israeli katika njia baharini ni kwa sababu alimtumainia, na wakaondoa fikira za wazikuwa na Daudi ni kwa sababu alijua huyu Mungu hata kama tumefuata wanajeshi la Misri, tumefuata na Farao, lakini wakatumainia Mungu. Mose hakumuuliza Mungu, akajua njia ikafanyika. Kwa hivyo siku ya leo ndugu yangu, unapotembea, tembea na njia za Mungu, ogopa Mungu, tubu dhambi zako, usiwe mtu wa kuona Mungu, wa kumpuuza Mungu. Amini Mungu kama Mungu mkuu aliyefanya mambo yote. Amini Mungu, na siku ya leo utapata mabadiliko. Mtumikie Bwana bila kuogopa, mtumainie Bwana bila kuogopa, bila kuogopa mawimbi yote. Ni kwa maana Bwana Yesu anasimamisha mawimbi. Mungu anafanya njia mahali hakuna, na ukitenda hayo, Mungu naye anaona imani yako, anaitengeneza, anaifanya, na utafurahia wakati ambapo Mungu ataifanya. Ni kwa sababu ataona njia zako ni kamilifu. Usiweze kusimamishwa na mawimbi ya dunia, usiweze kusimamishwa na temptation za dunia hii. Ni kwa sababu hata Yesu Kristo aliweza kuzishinda wakati ambapo alikuwa mlimani siku 40, akamshinda shetani, na alimshinda kwa neno la Mungu. Hata wainua neno la Mungu. Neno la Mungu ni ushuhuda. Neno la Mungu litafanya Mungu akufanyie njia. Neno la Mungu ni kwa sababu unapoomba, ambia Bwana umeandika, na ikiwa Bwana Yesu umeandika neno lako, litimia katika maisha yako, na Mungu atafanya. Ndugu yangu, Mungu atakutendea. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, amini Bwana Yesu, kana njia za utakatifu, kana njia za uhaki, ukimtumainia Bwana Yesu katika imani iliyo ya kweli, kama mtu kama Abraham, na hakika Mungu atafanya njia ambayo unaona magumu kwako. Neno la Mungu linasema ati mambo yote yawezekana kwa wale ambao wanaomwamini Mungu. Kwa hivyo amini Mungu ataifanya njia. Ukuwa muombaji na ukuwe mtu wa kusoma neno la Mungu. Barikiwe sana ukijua ya kwamba wakati umetimia na siku hizi ni za mwisho ambayo tunastahili kuweka imani ndani ya Yesu Kristo ili tukaweza kutubu dhambi zetu na tukaweza muamini tumaini letu ndani ya Yesu Kristo. Ni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia na Yesu Kristo amekaribia. Kwa hivyo weka mizigo ya dhambi chini na ili ukaona ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu Yesu anakuja, na hakika anakuja akiwa na reward mikononi mwake. Muamini na atakubariki. Barikiweni sana katika jina la Yesu Kristo. Amina, amin.